Crazy Rocket now available on PMBet.
Habari za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari. Waandishi ndio mwitikiaje?
Salama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Katibu, kwa ruksa yako nakuomba nimkaribishe Mwalimu Togwa, amewasili baada ya utambulisho wako. Mwalimu, karibu sana bana.
Karibu sana.
Aliwahi kunichapa nikiwa form 5. Na ndo nikahama na shule baada hapo.
Mimi alinikabidhi jukumu la kuwasaidia vijana. Alikubali kuniajiri kwa muda wa mwaka mmoja pale.
Bora wewe.
Nakushukuru sana.
Mimi alinichapa nikahama na shule. Karibu sana ustadhi. Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana. Kwa jina naitwa Ahmed Ali. Wengi mnanifahamu, lakini iko namna ambayo mnanifahamu nayo. Lakini leo niko hapa kwa mwamvuli mwingine kabisa, nikiwa ni mwenyekiti wa wanafunzi waliohitimu Kilinjiko kwenye kipindi cha miaka 25. Maana yake ni kwamba niko hapa hii leo kwa ajili ya kuizungumzia shule hii ya Kilinjiko ambayo mwaka huu wa 2025 inatimiza miaka 25, na sisi tukiwa kama sehemu ya wanafunzi ambao wamepita kwenye miaka hiyo 25. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku hii ya leo na kutujalia taasisi yetu kufikisha miaka 25. Miaka 25 si miaka midogo hata kidogo. Ziko taasisi nyingi, zipo shule nyingi ambazo ndani ya kipindi hicho zimeanzishwa na zimekufa, ama zimeanzishwa na zimedumaa, ama zimeanzishwa na zimeshindwa kuendelea mbele. Lakini kwa Kilinjiko imekuwa ni tofauti. Ilianza na sasa ndani ya miaka 25 imekuwa kituo kikubwa cha kielimu hapa Tanzania. Ilianza na shule ya sekondari kwa maana ya O level, ikapiga hatua ikaenda na kuwa na advanced level kwa maana form 5 na form 6, ikaenda ikawa na shule ya msingi kwa maana primary, ikaenda ikawa na chuo cha ualimu na sasa kuna chuo cha ufundi ndani ya eneo moja. Hili ni jambo la kujivunia sana kwa sababu ndani ya kipindi chote hicho shule imekuwa ikipiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameishi muda mrefu kwenye taasisi hiyo kuanzia form 1 kwa maana kidato cha kwanza mpaka kidato cha tano, kabla ya Mwalimu Togwa hajanipiga fimbo nikahama, lakini ningeweza kumalizia hapo hapo form 5 na form 6. Kwa hiyo tunao kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuiona shule yetu imefikisha miaka hii 25. Tunapozungumzia miaka 25 tunazungumzia robo karne. Karne yenye miaka 100, robo yake ni miaka 25. Kwa hiyo ni hatua kubwa kweli kweli, na tumesikia takwimu hapa kutoka kwa mkurugenzi ya kwamba wahitimu wapatao 4,000 plus wamehitimu ndani ya taasisi yetu ya Kilinjiko. Maana yake ni kwamba ukizunguka Tanzania nzima hii lazima utakutana na athari ya Kilinjiko. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanywa na hatuna budi kuwapongeza wale walioasisi wazo la kuanzishwa kwa taasisi hii na wale waliokuja kuhudumu kwenye taasisi hii kwenye nyanja mbalimbali, wafanyakazi wa kawaida, walimu, walezi, wote hawa kwa namna moja ama nyingine wamefanikisha taasisi hii kufikisha miaka 25 na tangu kuanzishwa kwake. Lakini kwa kipekee kabisa tunawashukuru na kuwapongeza wazazi wote ambao waliamua kuwapeleka watoto wao katika shule hii, hasa wale wazazi kuanzia mwaka 2000 mpaka 2008. Hapa hali haikuwa nzuri sana shuleni kwetu, mazingira yalikuwa magumu, wadudu walikuwa hapa na pale, lakini wazazi wakaweza kujisacrifice na kupeleka watoto wao Yote haya yalikuwa mapenzi ya wazazi kwanza na dini yao ya Kiislamu, maana taasisi hii ni ya Kiislamu, lakini pili ni kwa mapenzi na watoto wao, kwa sababu waliamini ya kwamba taasisi ile inatoa elimu nzuri. Lakini kwa kipekee kabisa tuwapongeze na kuwashukuru wazazi wote ambao mwaka 2000 shule ikiwa ndo inaanzishwa haina jina wala record yoyote, lakini wazazi hao waliamua kuwapeleka watoto wao shuleni hapo na watoto wao wakaweza kutengeneza misingi imara ya Kilinjiko iliyofika hii leo. Hivi sasa mzazi anapotaka kupeleka mtoto wake shuleni lazima kwanza aangalie matokeo. Aangalie matokeo ya form 4, aangalie matokeo ya form 6, aangalie matokeo ya darasa la 7. Lakini mwaka 2000 Kilinjiko haikuwa na record yoyote, lakini wazazi wakajitoa muhanga wakapeleka watoto wao shule. Hapa nazungumzia wazazi wa mwaka 2000, mwaka 2001, mwaka 2002 ambao ndo sisi, na mwaka 2003. Hawa wote wazazi wetu walijitoa muhanga wakatupeleka kwenye shule hii ikiwa haina takwimu zozote, na sisi tukawa kama waanzilishi wa taasisi hii, na mpaka hii leo imefikisha miaka 25. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri wazazi wote ambao waliamua kuwaleta watoto wao Kilinjiko, na hii leo shule yetu imefikisha miaka 25. Kwenye kufikisha miaka 25 hii tukasema hili jambo lisipite hivi hivi. Tuna kila sababu ya kufanya sherehe ya maadhimisho kwa ajili ya kukutana sisi kama familia Kilinjiko, lakini kukutana kwetu isiwe ni kukutana kwa ajili ya kusherehekea tu. Tukutane ili tufanye tathmini, taasisi yetu imetoka wapi, iko wapi na inaelekea wapi. Tukutane ili tuangalie mpaka sasa tumefaulu kiasi gani na tumefeli kiasi gani. Tukutane ili tuangalie ni kwa namna gani shule yetu aidha imepiga hatua ama imerudi nyuma. Binadamu yoyote asiyepata nafasi ya kukaa na kujitathmini ni ngumu kusogea mbele. Kwa hiyo ndani ya miaka hii 25 ni lazima wana Kilinjiko tukutane shuleni kwetu Kilinjiko tufanye tathmini. Tathmini itaangalia kwenye maeneo yote. Tutaangalia majengo tuliyoacha mwaka 2002 mpaka hii leo yapo kwenye ubora huo huo. Tathmini itaangalia kitaaluma, taaluma ya Kilinjiko tuliyoiacha mwaka 2002 ndio iko mpaka hii leo. Tathmini itajikita kuangalia eneo la kiimani. Kumbuka shule yetu ni ya kidini, shule yetu ni ya Kiislamu. Tuangalie imani iliyokuwepo kipindi hicho, misingi ambayo tulijiwekea ya kuifanya shule hii kuwa sente ya imani ya Kiislamu mpaka sasa ipo. Kwa hiyo ndani ya miaka hii 25 tunakwenda kukutana Kilinjiko ili kufanya tathmini hiyo. Kama tumefaulu tuongeze ufaulu zaidi, na kama tumefeli tuangalie tumefeli wapi kama taasisi na tuikwamue ili kwenda mbele. Kawaida mzazi huwa anamlea mtoto na baadaye mtoto anakuja kumlea mzazi. Kwa hiyo sisi tumelelewa na Kilinjiko ambaye alikuwa mzazi wetu, na sasa ni wakati wetu sisi watoto kuilea Kilinjiko, maana tayari tumeshakuwa na tumeshaanza kujitegemea. Maana yake ni kwamba tunayo kila sababu wa kuilea taasisi yetu ya Kilinjiko ili iweze kupiga hatua zaidi. Wamefanya kazi kubwa walimu wetu wakina Msangi, wakina Togwa kutulea kufika hapa. Ni wakati sasa na sisi kuwasaidia majukumu ya kuilea Kilinjiko ili isogee miaka mingi zaidi. Kwenye kufanya maadhimisho yetu ya miaka 25 ya Kilinjiko, tumepanga maadhimisho haya yakafanyike shuleni Kilinjiko Same mkoani Kilimanjaro. Na baada ya kukaa na kufanya tathmini muda sahihi ambao tunaweza tukapata washiriki wengi zaidi, tukakubaliana ya kwamba maadhimisho ya miaka 25 ya Kilinjiko yafanyike mwezi wa 4 siku ya tarehe 19, ambao kwa mujibu wa kalenda utakuwa ni msimu wa sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo kwa wale wa Dar es Salaam ambao tunaamini kuna wanafunzi wengi zaidi wa Kilinjiko, kutakuwa kuna usafiri wa pamoja wa kutoka Kilinjiko kutoka Dar es Salaam Kwenda mpaka Kilinjiko kufanya maadhimisho yetu na kutoka Kilinjiko kurejea Dar es Salaam. Tutaondoka Dar es Salaam siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 4 majira ya asubuhi. Tutafika Kilinjiko jioni na tarehe 19 itakuwa ndio siku ya maadhimisho siku nzima, na tarehe 20 itakuwa ni siku ya kurejea Dar es Salaam. Hii ni kwa wale wakazi wa Dar es Salaam. Na nauli ya kwenda na kurudi Kilinjiko ni 120,000, kwa maana 60,000 kwenda 60,000 kurudi, na nauli zote zitatolewa kwa mtindo maalum. Na kwa wale wanafunzi wa Kilinjiko wanatambua namna yetu ambayo tumekuwa tukisafiri kuelekea shuleni kwa kipindi chote ambacho mtu alikuwa anasoma pale. Kawaida tunatoa nauli kwenye mamlaka husika. Siku ya safari tunakutana Ubungo pale BAKWATA, watu wote tunaingia kwenye mabasi, tunaondoka kuelekea Kilinjiko, tunafanya tukio letu na kurudi, utaratibu unakuwa ni huo huo. Nauli zote ambazo zitachangwa ama mtu atatoa kwa ajili ya safari hii zitachangwa kupitia namba maalum ambayo tumeitengeneza. Na hapa ningependa kusisitiza pakubwa, mtu asitoe mchango kwa namba binafsi ya mtu. Nauli zote zitolewe kwenye namba maalum ambazo tumezitengeneza zikiwa na jina maalum la Kilinjiko. Tuna mitandao miwili, tuna Yas zamani Tigo na tuna Vodacom. Kwa hiyo mtu yote ambaye anahitaji kusafiri kwenda Kilinjiko anapaswa kutoa nauli yake kwenye namba hizi maalum, na jina litakuja Kilinjiko Alumni kwa wale wa Yas na Kilinjiko Alumni vile vile kwa wale wanaotumia Vodacom. Ukishalipa nauli yako, risiti yako kwa maana ya message itakayorudi utatuma kwenye namba ya mwenyekiti ama namba ya katibu ambayo tutashare hivi karibuni. Utatuma risiti yako, na kwa wale wanaotumia application ndio itakuwa bora zaidi. Unatuma risiti yako, unaandika jina lako, maana kuna wengine jina alosajilia NIDA na jina lake binafsi ni tofauti. Kwa hiyo unatuma jina lako, bwana, mimi Idi O Idi, muamala wangu huwa hapo, nimehitimu 2005 Kilinjiko. Tunachukua jina lako tunaweka kwenye database yetu. Lakini kwa kufahamu ya kwamba hali za watu zinatofautiana, tumeamua kuigawanya nauli kwenye mafungu matatu kwa wale ambao hawataweza kulipa 120,000 moja kwa moja. Kwa yule ambaye hali yake si nzuri sana, anaweza akalipa shilingi 40,000 akatuma risiti yake kwa mwenyekiti na katibu. Baada ya muda akalipa tena shilingi 40,000 na mwisho akamalizia shilingi 40,000. Ama unaweza ukalipa shilingi 60,000 ukaja ukamalizia shilingi 60,000. Hii ni kwa wale ambao watakuwa hawako sawasawa kiuchumi kuweza kutoa 120,000 kwa kamili. Lakini yule ambaye alhamdulillah anajimudu, basi anaweza akalipa moja kwa moja shilingi 120,000 na akawa amemaliza jukumu lake la kutoa nauli. Lakini inawezekana ukawa umetingwa na shughuli za hapa na pale, ama uko mbali, lakini unataka kutoa sadaka yako ili kukamilisha jambo hili, unaweza vile vile ukatoa mchango wako kwa kupitia namba hizi hizi. Unatupa tu taarifa, jamani, mimi fulani bin fulani siwezi kuhudhuria maadhimisho haya, lakini kwa maslahi mapana ya shule yangu nimetoa mchango wangu huo. Kamati itaamua kitu gani cha kufanya kutokana na hiyo fedha. Inawezekana ipo mwanakilinjiko mwingine ambaye hajimudu kabisa, hiyo ikawa sababu ya yeye kufika Kilinjiko kwa nauli ambayo imetolewa na mtu mwingine. Tutakapofika Kilinjiko, ratiba ni ile ile ambayo tumekuwa tukiishi nayo miaka yote ambayo tupo hapo Kilinjiko. Kwanza jambo la muhimu ambalo tungependa kusisitiza ni stara kwa watu wote ambao watakuja Kilinjiko, na hili sio jambo geni.
Kwa sababu taasisi yetu inafahamika mrengo wake ni taasisi ya Kiislamu. Kwa hiyo tungependa kuishi kwenye mrengo huo, lakini utaratibu wa shule vile vile unafahamika, tumekuwa tukiishi namna gani pale shuleni. Kwa hiyo yote ambaye anakuja, hasa wale watoto wa 2000, 2020, usije na kinjunga. Hata kama umetoa nauli tutakushusha baba. Usije umetuvalia nguo za hovyo hovyo, tutakushusha tu bila hiana ya aina yeyote ile. Msingi wetu wa kwanza ni stara. Vaa stara yako, njoo nayo Kilinjiko, tuje tufanye maadhimisho ya shule yetu ya Kilinjiko. Tukifika Kilinjiko, utaratibu ni ule ule. Ijumaa ya kuamkia Jumamosi, siku ya tukio, tutakuwa na kiamu laili kwa wale ambao wataafikiwa. Sasa hii itakuwa ina bakora. Hii unafanya kwa lillahi. Ukijaliwa utaamka, ukishindwa tutakutana asubuhi. Ile ya kipindi kile ilikuwa na stiki ndani yake. Hujaamka unapelekewa moto wa bakora. Hii kwa kuwa ni watu wazima na kila mmoja sasa anatambua ana nafasi gani kwenye maisha yake, basi hili litakuwa ni swala la khiari. Atakayejaliwa basi ataamka, atakwenda kuswali kiamu laili. Na nimefurahi kumsikia Imam Nasr hapa, bado qiraa imenyooka vile vile. Bana Shekhe, hongera sana, Mwenyezi Mungu akujalie. Kwa tutapata kiamu laili asubuhi. Baada hapo tutakuwa na darsa duara kama ilivyo kawaida yetu kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu. Tunaona duniani watu wanakwenda umra, wanakwenda wapi, kote huko ni kwenda kujikumbusha mawili matatu kuhusiana na dini yao, na sisi tunakwenda Kilinjiko, na baada hapo tunapata wasaa wa kukumbushana asubuhi ile namna gani tunapaswa kuishi kwenye dunia hii ambayo ina mambo mengi ambayo yametuzidi uwezo. Baada hapo asubuhi tutakwenda kufanya mazoezi. Kila mmoja nakumbuka ratiba ya Jumamosi na Jumapili, tutafanya mazoezi ya kukimbia. Tutapanga ruti aidha kutoka shuleni Kilinjiko kwenda mpaka Kibaoni ambao ni kilomita 1.5 haija 1.4 ama kutoka pale kwenda mpaka nyuma milima kule njia kwenda Gonja, tunakwenda tunakimbia, tunarudi, tunaoga, tunapata uji. Uji upo mkurugenzi? Tunapata uji. Baada hapo tunaingia kwenye maadhimisho yetu. Tutakuwa na ugeni kutoka sehemu mbalimbali, wageni wa kidini na wageni kutoka serikalini, kwa sababu jambo hili ni kubwa, tungependa kuona linapata baraka kutoka nyanja zote ndani ya Tanzania hii. Tutakuwa na mkutano huo wa takriban siku nzima kwa ajili ya kupokea ripoti ya shule ilipotoka, ilipo na inapoelekea, lakini vile vile shule watatueleza wao sasa wanahitaji sisi wana Kilinjiko tufanye kitu gani kwa ajili ya shule yetu, na jambo ambalo shule watapendekeza kutoka kwetu ndilo ambalo wana Kilinjiko tutalichukua na kwenda kuanza kulifanyia kazi na kwenda kulitekeleza. Kama shule itasema ina shida na kitu fulani, basi itakuwa ni wajibu wetu wana Kilinjiko kulibeba hilo. Na mimi niseme kitu kimoja, tumechelewa sana kama wana Kilinjiko kuwa na umoja wenye nguvu wa kuisaidia shule yetu. Alumni nyingine zinafanya matukio makubwa sana kwenye shule zao, zinasaidia shule yao pakubwa mno. Sasa na sisi umefika muda muafaka wa kuisaidia shule yetu, pamoja na ukweli kwamba walimu walikuwa wanalipwa, lakini walikuwa wanafanya kazi ya ziada kutulea sisi. Kwa hatuna budi na sisi kufanya kazi ya ziada kuilea Kilinjiko yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kurejesha kwenye shule yetu. Lakini hizo ndiyo sadakat jaria zenyewe ambazo tukizifanya kwa moyo tutapata malipo yake. Kwa hiyo hili hatuwezi kulisema sasa kwa sababu bado shule haijatuambia na changamoto gani. Lakini kibinadamu I'm very sure ya kwamba shule ina changamoto ambazo shule ingependa kwa namna moja ama nyingine sisi wana Kilinjiko Tushiriki kwenye kuzitatua. Kwa hiyo kwenye maadhimisho yetu tutapokea ripoti kutoka shule ambayo itaonesha wanahitaji mchango gani kutoka kwetu, na sisi wajibu wetu itakuwa ni kuchangia ili kuondoa changamoto hiyo. Hatuwezi kumaliza changamoto zote za Kilinjiko, maana imeshakuwa taasisi kubwa, maana yake ina changamoto nyingi vile vile, lakini mojawapo ndogo tunaweza kuitatua kadri Allah atakavyotuwafikisha. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, kuna watu wa mikoani. Zipo kanda ambazo zina watu wengi, ikiwemo ukitoa ya Dar es Salaam ambayo ina watu wengi, lakini tuna kanda ya Ziwa ambayo na yenyewe vile vile na watu wengi. Yuko mtu wetu maalum tunafanya naye mawasiliano, yeye yuko Tabora, ili aweze kuorganize usafiri wa watu wa Tabora, Mwanza, Singida, Dodoma waweze kuja Kilinjiko. Vivyo hivyo kanda kaskazini kwa maana ya Moshi na Arusha, na kwenyewe tunafanya utaratibu na tupo na mtu ambaye tunazungumza naye ili aweze kusimamia utaratibu wa usafiri kutoka Moshi na Arusha ili waweze kuhudhuria maadhimisho haya. Vivyo hivyo kwa watu wa Tanga na Pwani, na kwenyewe tunafanya utaratibu, lakini kwa watu wa Pwani wanaweza kujiunga na watu wa Dar es Salaam ili kuja kuhudhuria maadhimisho haya. Tungependa kuona kila mwana Kilinjiko aliyesoma shule ya msingi, aliyesoma sekondari, aliyesoma chuo na aliyesoma ufundi na aliyefundisha Kilinjiko pamoja na kuhudumu Kilinjiko.